Na wasalimu nyinyi wote, nawatakia baraka kutoka kwa Mungu wa mababu zetu wema.
Nawasalimu nyinyi wote, nawatakia baraka kutoka kwa Mungu wa mababu zetu wema.
Na washukuru wote wanaonisikiliza na kufuatilia vipindi hivi.
Nawashukuru wote wanaonisikiliza na kufuatilia vipindi hivi.
Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia sehemu ya kwanza ya fomula ya utatu wa pesa na nguvu ya M-Pesa kwa maendeleo ya bara letu la Kemet.
Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia sehemu ya kwanza ya fomula ya utatu wa pesa na nguvu ya M-Pesa kwa maendeleo ya bara letu la Kemet.
Like, subscribe, share, comment na usisahau kubonyeza kengele ili upate vipindi vyetu kwa wakati.
Like, subscribe, share, comment na usisahau kubonyeza kengele ili upate vipindi vyetu kwa wakati.
Hebu tuanzie kipindi chetu kwa kuwakumbusha wapenzi wetu wa bara la Kemet.
Hebu tuanzie kipindi chetu kwa kuwakumbusha wapenzi wetu wa bara la Kemet.
Tunahitaji bara letu la Kemet liwe tukufu na lililostaarabika kama mbinguni duniani.
Tunahitaji bara letu la Kemet liwe tukufu na lililostaarabika kama mbinguni duniani.
Bara letu liwe safi bila ujinga, bila imani duni za kigeni, bila ufisadi na kadhalika.
Bara letu liwe safi bila ujinga, bila imani duni za kigeni, bila ufisadi na kadhalika.
Na ni lazima tujitenge na kila aina ya sumu za kikoloni na kuondoa utumwa wa mawazo kutoka kwa bara letu la Kemet.
Na ni lazima tujitenge na kila aina ya sumu za kikoloni na kuondoa utumwa wa mawazo kutoka kwa bara letu la Kemet.
Kazi hii si kazi ya siku moja au mwaka, ni mpango na mkakati ya miongo kadhaa.
Si kazi ya siku moja ni mpango na
Ardhi yetu ya Kemet ilichafuliwa na mambo mengi zaidi ndani ya zaidi ya miaka 500 imepita tangu enzi ambapo mababu zetu walichukuliwa utumwani, enzi za ukoloni hadi sasa. Tuliondolewa kwenye mizizi yetu sisi weusi kwa kuambiwa mambo yasiyotuhusu kupitia dini, vyombo vya habari, masinema na mambo mengine. Weusi wakawa brainwash. Ikiwa tunaweza kujikumbuka na kupata thamani kwa sisi wenyewe, ikiwa tunaelewa sisi asili yetu na hatima yetu, ikiwa tunajua jinsi ya kutumia hazina zetu, Kemet itarudi kwenye utukufu kama mbinguni duniani, kwa sababu iko na kila kitu tunachokihitaji. Watu wengi hujilaumu na kuhitimisha kuwa chanzo cha matatizo ni umaskini na umaskini ni ukosefu wa fedha. Lakini hapana, si kweli. Pesa ingekuwa shida, bara letu lipo na watu wenye pesa, lakini hawana namna na mpango kutumia kumaliza tatizo la umaskini na matatizo yao wenyewe, isipokuwa kununua magari ya gharama ili kuishi maisha ya anasa, huku ndugu zao wakifa kwa njaa na matatizo ya umaskini. Pesa ingekuwa shida, na waambieni kuna watu wanazo, kisha tatizo lingetatuliwa. Lakini hakuna kilichobadilika kwao. Pesa zao hatimaye zinatumiwa na watu wa magharibi kupitia benki zao ambazo weusi huwekeza kwa kuogopa kuhojiwa na kutumiwa kwa ufisadi. Ikiwa sio kuongeza shida, kuna ukombozi kupitia pesa. Pesa zingekuwa mkombozi wetu, tungezichapisha kwa wingi ili kila mtu awe nazo, maana ni karatasi tu. Ukombozi wetu pia hautapitia uundwaji wa vyama vya siasa. Ukombozi wetu ni kujifunza upya, kufanya tafiti, kujua tatizo na chanzo, kupambana na vyanzo vya matatizo yetu, ni kubadili mfumo mzima wa elimu ili tutoke kwenye elimu ya mkoloni na kuweka elimu inayotufaa sisi kama weusi. Ila tuweze kuweka bara la Kemet tunavyotaka. Kuna mambo mengi zaidi mababu zetu walishafanya kupitia sisi wenyewe weusi au kupitia wageni. Kwa hivyo nadhani tulipata kila kinachohitajika. Kuna muundo niliweza kupata na maono yangu. Formula ni mchanganyiko wa 1 hadi 9. Formula inaweza kusaidia katika maendeleo ya ardhi yetu takatifu Kemet. Njia hiyo inaweza kufanikisha kuwatoa weusi kwenye utumwa na umaskini kwa muda mfupi sana. Kitu kinachonitia wasiwasi tu kidogo ni kwamba formula hii bila mkono wa serikali na viongozi wetu wananchi wa kawaida hawawezi kuitumia. Nikibahatika viongozi wetu kuikubali na kuipitisha, formula hii inaweza kubadilisha hali ya Kemet na kuwa bara tukufu kwa namna moja au nyingine duniani kama ilivyokuwa hapo awali. Ni mfumo ambao ukipangwa na kutumika vizuri, basi gundi iliyoambatanisha maisha yetu na pesa itaondolewa kabisa. Katika kipindi hiki ukikosa pesa, maisha yatazidi kuwa mbaya, maono na talanta haziwezi fanya kazi, utafiti na uvumbuzi ndani yetu unakufa. Hakuna kitu ambacho utaweza kufanya au kufanikiwa bila pesa. Na pesa hizo zimepimwa na kupatikana kwa mateso.
Pesa hizo ama mfumo huo wa pesa umefanya wengi kuishi katika umaskini. Tunazaliwa na ndoto na tunakufa bila kuzitimiza. Kwa nini mkoloni alifanya linalowezekana kuambatanisha maisha yetu na gundi na pesa? Kuna michezo ya akili hapo, kuna udanganyifu hapo. Ndiyo maana nawaza nini cha kufanya ila kufichua utapeli huu na kutafuta tiba. Nini hakika kuwa formula itarudisha Kemet? Nina uhakika kuwa formula itarudisha Kemet kwa utukufu wake. Formula hiyo tukiwa pamoja tutaendelea kulijenga bara letu kwa kuitumia vyema. Mfumo wa formula unaweza kupunguza gharama za maisha, gharama za kodi bila serikali zetu kupungukiwa na chochote, bali faida na maendeleo kwa kufanikisha mipango bila kukopa fedha kutoka kwa mzungu wa China na wengineo. Tunaweza kujenga viwanda, mazao na biashara ambavyo vitafanya sarafu yetu isimame. Ninachoomba, naomba viongozi wetu wote wa nchi za bara la Kemet wakubali maono yangu, wayatafakari na kuyachunguza, kwani ndiyo njia sahihi ya kutumika ila tulete mabadiliko katika uchumi wetu. Kwa mtazamo wangu, kuna maadili 9 ambayo yanapaswa kuunganishwa kwa faida ya mtu. Walakini babu zetu walishaboresha kupitia uvumbuzi na uboreshaji kwa kiwango cha juu sana. Wageni walipokuja kutukoloni waligundua kwamba tuna mizizi ya asili. Ustawi huo tuliupata kupitia kilimo, ufugaji, uchimbaji madini, viwanda na sanaa mbalimbali, ila kuweza kufanya na kupata kile tunachokitaka. Tulifanya biashara kwa kubadilishana. Mzungu aliangalia kwa makini sana mfumo wa maisha yetu na kuanza kupanga namna ya kuuvuruga ili atuibie na kuharibu akili zetu. Alitufanyia vurugu, utapeli, vita vya wenyewe kwa wenyewe, uongo kupitia dini na imani za kigeni, ubaguzi, vyombo vya habari vya uongo, historia ya uongo, kuweka mipaka isiyotunufaisha sisi na mengine mengi. Lakini bado haikutosha kwake. Aliendelea kufikiria mpaka sasa anazalisha mambo mengi ya dhuluma kwa watu weusi. Alikuja akatafuta namna ya kutumia karatasi na kuzichapisha kwa wingi kwa kucheza na akili ya weusi, kuwa karatasi ina thamani kuliko dhahabu na almasi na madini mengi tuliyonayo. Mtu mweusi ambaye ana kila kitu alimgawia mzungu rasilimali zake kwa kuchezewa akili yake na karatasi anazozichapisha mzungu kwa kadri anavyotaka na kuzitumia kututapeli kwa uwerevu bila kujielewa. Mtu mweusi aliona karatasi hiyo kuwa faida kubwa na kipimo cha ustawi. Mzungu alicheka. Alicheka maana aliona sisi ni wajinga kupita kawaida. Tulijisahau na kupenda karatasi kuliko kitu kingine chochote. Lakini bado haikutosha kwake. Aliendelea kufikia mpaka sasa anazalisha mambo mengi ya dhuluma kwa watu weusi. Alikuja akatafuta namna ya kutumia karatasi na kuzichapisha kwa wingi kwa kucheza na akili ya weusi kuwa karatasi ina thamani kuliko dhahabu na almasi na madini mengine tuliyonayo. Mtu mweusi ambaye ana kila kitu alimgawia mzungu rasilimali zake kwa kuchezewa tu akili yake na karatasi anazochapisha mzungu kwa kadri anavyotaka na kuzitumia kutapeli kwa uwerevu bila kujielewa. Mtu mweusi aliona karatasi hiyo kuwa faida kubwa na kipimo cha ustawi. Tulijisahau na kupenda karatasi kuliko kitu kingine chochote. Pesa siyo mafanikio, bali ni njia tuliyofaidika kutoka kwa mkoloni kuweza kuitumia kubadilishana na kupata kile tunachokihitaji. Kwa hiyo weusi walibanwa na pin hiyo, tunahitaji kutafuta namna ya kuifungua, maana kupitia pesa za karatasi tulichezwa. Mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu, nchini Kenya alizaliwa mtoto tata mwenye akili ya kimungu kutoka kabila ya Wajaluo. Jina lake ni Nyagaka Anyona Ouko. Alibuni mfumo wa kutumia pesa kwa njia ya message. Akiwa chuo kikuu alipewa maono ya kuweza kutumia message kutuma pesa kwa kutumia simu ya mkononi. Alishiriki maono yake, lakini hawakumuelewa. Ukipewa maono, pigana tu na jambo lolote linalokuzuia Kuyafikia. Nyakaga Anyona Ooko aliendelea kutangaza uvumbuzi wake hata kama walimuona kama kichaa. Hata viongozi hawakujali alichobeba Anyona Ooko, maskini ya Mungu. Hadi mzungu Michael Joseph, meneja wa Safaricom, alipopata habari hiyo. Watu weusi walibrainwashiwa sana, nawaambia tulikuja tukawa watumwa wa fikira kwamba hakuna kitu kizuri kinachotoka katikati yetu. Huu ni ugonjwa mbaya zaidi, kutojiamini na kutokubaliana. Hii ni virus ambayo tunapaswa kupata tiba haraka iwezekanavyo. Michael Joseph hakumuona kama kichaa, aliona fursa ambayo itasaidia yeye kujijenga, kujenga utajiri kwa ajili yake, watoto wake na vizazi vyake milele. Aliamua kumuhara Anyona Ooko kwa zawadi ya mkate tu na kugeuza mfumo wa M-Pesa, kugeuza hiyo mfumo wake, mfumo wa M-Pesa kwa ajili ya jina lake na la Safaricom. Nataka uelewe kwamba makampuni na viwanda vingi tunavyoviona katika bara letu la Kemet vinamilikiwa na wazungu, Waarabu na Wahindi. Ni kama sisi weusi hatuna akili za kumiliki viwanda na makampuni. Tunasaga meno wenyewe tu, tunapigania tu ajira. Kuna muhuri mzito hapo wa kuelewa ambaye utaniuliza wakati mwingine. Sisi weusi tuna mikataba ya kikoloni ambaye haituruhusu kupigania uhuru wa kiuchumi. Mikataba hii ilisainiwa na wapiganaji wetu huru bila maana, imradi tu wafukuze wakoloni. Mikataba hiyo ikawa mtego kwetu na viongozi wetu na kuliweka bara katika ukoloni usio wa moja kwa moja. Cha kufanya ni kujitenga na yale yote yanayoitwa mashirika ya kimataifa yaliyoundwa na watu wa magharibi na nchi za magharibi. Hebu tuunde mashirika ya kimataifa kwa ajili ya umoja wetu sisi wa bara la Kemet. Hivyo ni lazima tuungane hata kama ni kwa uchumi. Anyona Ooko alipoteza mengi kutokana na kutoidhinishwa na ndugu zake weusi. Mfumo huo uligunduliwa mnamo 2007. Kila kitu kinaitwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Rimikashi, EcoCash na vingine ni vya mtu mweusi Nyakaga Anyona Ooko, lakini hajulikani. Nadhani alitetea haki yake na kupewa sehemu ndogo, hata kama bado anatumikia mzungu. Sisi watu weusi, iwapo tungekuwa werevu, tungekuwa na kituo cha utafiti ambacho hakifanyi kazi kwa masharti ya mtu mweupe, kituo kinachounga mkono karama na vipaji vya watu weusi, kituo cha kukuza ubunifu ndani ya weusi. M-Pesa nawaambia ingekuwa ni yetu kwa manufaa yetu, lakini inatumika kukamua watu weusi kwa faida ya mzungu, na tunadanganywa kwa kununua sehemu ya 0.0000000.00000%. Hebu tumshukuru Anyona Ooko ambaye aliweza kutufikia kwa bahati ya kukua na Airmoney. Nyakaga Anyona Ooko akumbukwe milele. Mpaka sasa tunayo fedha imara ambaye madini na vitu zingine kama hizo, pesa ya karatasi na pesa hewa. Utatu huu wa pesa unaweza kutuwezesha kupata mfumo wa kujenga bara letu la baadaye la Kemet bila kuomba michango au kukopa. Usikae mbali, tukutane sehemu ya pili. Ulikuwa na Mwene Mabira. Hotep, Hotep.
Dogo cheza dogo janja, dogo janja, cheza dogo janja, cheza dogo janja, ah, dogo janja, cheza dogo janja, dogo janja, cheza dogo janja, dogo janja, cheza dogo janja, ah, kumewaka. Somebody say pulo. Yeah, greetings massive. This is original Bombshell representing out 1960. Yeah, nimekuja kukupeleka na rada ingine jo. Wazimu kabisa bana jo, inaitwa Team African Unity. Yeah, you better know. Hapa hivi tuna deal na talanta. Yeah, kama uko hapo hivi una kipaji, we ni mwimbaji, we ni sanaa, we ni mchoraji, we ni nini, tunakukaribisha hata art, taekwondo, kila kitu. So hapa hivi tuna deal na wale pating kama textile training, musical training, computer training, electrical training. Yeah man, the place to be ni Africa, yeah, meaning Team African Unity. Na forget kuna registration fee ya 2000 only. Yeah, hiyo ni pesa mtoi mjamaa bana jo. Ina this ya time inafaa tunarauka mayouth, msilegeze hapo area. Msidozi bana na walombo tobo na walove. Big up yourself bana. Link we there. Boom.